Ya kaunti inaona kwamba haina uwezo wa kuweza kuyatekeleza majukumu yale kwa njia ya kuridhisha, basi kuna uwezekano wa kisheria ambayo kwamba mamlaka hayo yanaweza kupeanwa katika serikali ya kitaifa.
Ndio.
Na kupeana huko pia kuko katika sheria ya Intergovernmental Relations Act. Ukiangalia kuanzia sehemu ya 24, 25, 26 inaeleza njia ambazo mamlaka hayo yanaweza kupeanwa, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Japokuwa pia inaonyesha sasa kwamba kwa sababu ya hiyo, kwa kuzingatia ibara ya 190, pale ambapo inafaa pale katika majukumu ya kaunti, pale ambapo kuna upungufu ama wameelemewa kwa njia fulani, waweze kupatiwa ile support ambayo wanahitaji na serikali ya kitaifa.
Ndio.
Lakini tumeona kwamba hakukuwepo na njia ya kuweza kutathmini, je, ni usaidizi upi ambao serikali ya kaunti ya Nairobi ilikuwa inahitaji ama ingehitaji ili kutekeleza majukumu yao hayo kwa wananchi wakazi wa Nairobi kwa njia ambayo inatosheleza. Kwa hivyo hapo kuna gap katika sheria ambayo tunasema kwamba kulikuwa na upungufu, swala hilo halikuzingatiwa. Jambo lingine ni mamlaka hayo ya kaunti katika serikali ya kitaifa, kwa sababu hata County Assembly ya Nairobi kwanza haikujulishwa, hakuna barua iliandikwa. Pili, County Assembly ambayo inafanya mambo masuala ya oversight na accountability kwa executive haikujadili swala hili kabla kufanyika. Na jambo jingine ni kwamba sasa imemwacha Bwana Sonko kama gavana kisheria, lakini gavana ambaye hana mamlaka, hana uwezo na hana kazi ya kufanya, kwa sababu ukiangalia hata kama ni kuchukua masuala ya revenue, sasa hiyo yote imerudi katika serikali ya kitaifa kwa Kenya Revenue Authority kufuatana na ile gazette notice, majukumu haya mengine yote. Sasa masuala ambayo yanaibuka ni kwamba wale ambao ni county executive committee members, CECs, ambao walikuwa ndio wako in charge ya idara hizi ambazo zimepeanwa, watasalia kwa ofisi wakifanya kazi gani, ama watajiuzulu kwa sababu hawana kazi?
Ndio.
Wale chief officers watasalia kwa ofisi, na kama watasalia kwa ofisi watasalia wakifanya kazi gani? Kwa sababu ijapokuwa gazette notice inaeleza bayana kwamba kutakuwepo na zile kamati za kujumuisha watu kutoka katika serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, lakini kwamba kwa sababu ya ukiangalia ibara ya 190 inatakikana kuwepo na sheria ya kueleza jinsi ambavyo masuala ya kupeana mamlaka yanafanyika na kwa muda gani, jinsi ambavyo mamlaka hayo yatarejeshwa kwa ile serikali ambayo imepeana mamlaka hayo. Kwa sababu ya kutokuwepo na sheria hiyo, kuna huu upungufu, na hii inawacha sasa kwamba wananchi wa Nairobi ambao walienda kwenye kura kupigia Bwana Sonko kura kama gavana, kwamba yeye ameinua mikono yake juu na kusema kwamba ile imani ambayo walikuwa nayo kwake mwanzo ni kwamba imani hiyo ni kama waliitupa kwenye debe kwa kimakosa, kwa sababu sasa miaka 2.5 amesema kwamba hawezi kazi. Pili, jambo hili linatu sasa shurutisha sisi kama Wakenya kuweza kudai kwa Seneti kutekeleza majukumu yake kikamilifu, ili kwamba zile sheria zote ambazo zimekusudiwa na ibara kadhaa za katiba kwamba sheria mwafaka ziweze kubuniwa na miongozo ama regulations ambazo zinahitajika ziweze kubuniwa na Seneti na washikadau wote kwa manufaa ya ugatuzi.
Kuna uwezekano kwamba maamuzi hayo ya jana yakapingwa mahakamani?
Yatapingwa na natumaini kwamba huenda yakapingwa, haswa Law Society of Kenya inafaa iende pia yenyewe ipinge, na kwa sababu Seneti yenyewe haikuhusishwa, haikujadili swala hili, hata pia wanaweza enda katika mahakama ama mtu mwingine yeyote, kwa sababu ukiangalia swala kama hili haliwezi fanyika pasipo kuhusishwa watu, watu hawakuhusishwa, hakuwa kuna public participation. Jambo la pili, ile ambayo kwa kimombo tunaita due process haikufuatwa kabla ya uamuzi huu. Ilitakikana kwamba wananchi kitu ya kwanza waweze kujumuishwa, pili County Assembly ambayo inafanya oversight iweze kujumuishwa ama iweze kujihusisha na jambo hili, Senate ilitakikana ihusishwe na jambo hili. Mambo haya yote hayakufanyika. Jambo lingine ni kwamba hakuna mwongozo thabiti ama mwafaka wa kupeana jinsi ambavyo mamlaka haya yanafaa kupeanwa, alafu tena hakuna na sheria ya kupeana mwelekeo ya kuhusu jinsi ambavyo wananchi wanaweza kujihusisha. Alafu tena kwamba serikali ya kitaifa haifai iyachukue majukumu haya yote jinsi ambavyo imechukua bila kuweza kuwepo ule ushirikiano wa kaunti ya Nairobi na serikali ya kitaifa. Gavana Sonko sio kaunti ya Nairobi, yeye ni gavana tu ambaye anaongoza executive, mamlaka ya executive, mamlaka makuu katika kaunti ya Nairobi. Lakini vitengo vingine muhimu katika kaunti ya Nairobi havikuhusishwa. Hiyo sasa ndio misingi ya uamuzi huo kupingwa katika mahakama.
Asante. MCAs ambao walikuwa wanawajibika sasa ku-audit na kupiga msasa wale executive ya county. So watakuwa na uwezo wa kupiga audit nao serikali kuu, ama hapa kutakuwa namna gani?
Ukiangalia katika Schedule 4 ya katiba imepeana majukumu ya serikali ya kaunti.
Ndio.
Hasa majukumu mengi muhimu yamepeanwa katika serikali ya kitaifa. Sasa itabaki waangalie vitu kama mambo ya animal husbandry, kwa mfano vitu kama hiyo, masuala ya licensing, masuala ya pornography peke yake kwa mfano, kwa sababu ndio majukumu ambayo yamesalia katika county government.
Ndio.
Lakini sasa ukweli ni kwamba kama majukumu ya serikali ya county executive imepeanwa katika serikali ya kitaifa, na jukumu muhimu sana, majukumu matatu ya county assembly ni kubuni sheria, masuala ya oversight na kuwakilisha watu.
Ndio. Ndio.
Huo uwakilishi utazidi, utaendelea.
Ndio.
Kubuni sheria inaweza endelea, lakini sheria hizo inafaa ziweze kutekelezwa na executive ya county ambayo sasa mamlaka haina kwa sababu imepeanwa. Jambo nyingine ni oversight.
Ndio.
Sasa kama iwapo kwamba inafaa itekeleze oversight kwa majukumu ya kaunti na majukumu hayo yamepeanwa katika serikali ya kitaifa, basi na kwa kwamba jukumu moja muhimu la county assembly ambayo ni oversight halitatekelezwa na jukumu hilo ni la kikatiba.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni masuala muhimu ya kikatiba ambayo yanaibuka katika kupeana kwa mamlaka haya.
Kando na hayo, ni nani ambaye sasa atatengeza bajeti, atapitisha yule ama atajadili bajeti ya kaunti ya Nairobi?
Sasa kujadili itajadiliwa na county assembly kwa sababu ni jukumu la county assembly kujadili bajeti.
Ndio.
Lakini kwa sababu mamlaka yamepeanwa katika serikali ya kitaifa, mamlaka hayo sasa ama miradi yote kuhusu mamlaka hiyo haiwezi kujadiliwa katika county assembly kwa sababu sio majukumu tena ya county, majukumu hayo yamepeanwa katika serikali ya kitaifa.
Ndio.
Basi inamaanisha kwamba masuala kama haya yatajadiliwa na county na National Assembly na pia Senate, kwa sababu mamlaka hayo sasa hayako kwa county assembly, kwa county government, yamepeanwa sasa, hayapo, na huwezi kujadili jambo ambalo ama miradi ambayo kuhusu majukumu ambayo hayapo.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo ndio tunasema kwamba kuna upungufu wa mwelekeo wa kisheria kuhusu jinsi ambavyo maswali inafaa yaende mbele ama majukumu ya county assembly kufuatana na jambo hilo. Kwa hivyo sasa, na ukiangalia pia kufuatana na gazette notice, inaeleza kwamba yale majukumu ambayo yamepeanwa sasa serikali ya kitaifa ndiyo itayafadhili kufuatana na jinsi ambavyo ilikuwa imefanyiwa budgeting na county assembly kwa ule mwaka wa awali, wakati ambapo bajeti ilikuwa inatengenezwa.
Ndio.
Basi serikali ya kaunti itahakikisha kwamba imefadhili miradi hiyo.
Ndio.
Ndio kwa sababu sasa ukisoma ile gazette notice vizuri inaeleza kwamba kutakuwepo na kamati ambayo itajumuisha watu wa county assembly, wa county government na watu wa serikali ya kitaifa ili swala hilo liweze kushughulikiwa ifaavyo.
Asante. Umeniarifu kwamba ama umemwarifu msikilizaji wangu kwamba Mike Sonko anasaidia gavana wa kaunti ya Nairobi. Lakini je, mustakabali wake siku za usoni ni gani?
Mike Sonko sasa itabidi tu, kwa sababu ako na mambo mawili ambayo inafaa afanye ama yanamkumba. Kwanza, bwana Mike Sonko aweze kujiuzulu kama gavana, kwa sababu ako katika ofisi kama gavana lakini hana mamlaka. Mamlaka hayo amepeana, kazi amepeana, hasa ni gavana bila kazi, ni gavana jina tu.
Ndio.
Sasa kama amepeana mamlaka hayo, je, atazidi kuna ile kwa mambo tunasema kwamba enjoying the perks, kuweza kufaidika na zile yale marupurupu na kila kitu ya ofisi ya gavana, awe paka na bodyguard, yet hana majukumu. Sasa bwana Sonko aidha ajiuzulu mara moja, ama pili, kwa sababu kuna mswada wa kumuondoa mamlaka, ile impeachment, kumuondoa madarakani, aidha ajiuzulu sasa hivi ama asubiri kuweza kung'atuliwa kufuatana na hiyo impeachment.
Ndio. Ndio. Asante sana. Asante sana kwa kutueleza mengi kuhusiana na hatua ambayo ilichukuliwa hapo jana na serikali kuu, Wizara ya Ugatuzi na serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kuhamisha baadhi ya maendeleo ama baadhi ya majukumu kutoka serikali ya kaunti ya Nairobi hadi katika serikali kuu. Lakini pengine mtu anaweza uliza, mbona hawakuhamisha majukumu yote ama mbona kaunti ya Nairobi haikuwa dissolve mara moja?
Haiwezi kuwa dissolved mara moja kwa sababu ukiangalia kama ni kudissolve county lazima tufuate maelekezo ya sheria ya kikatiba jinsi yalivyo katika ibara ya 192.
Ndio.
Na hiyo inamaanisha kwamba lazima kuwepo na jopo ambalo linabuniwa ambayo inaitwa tribunal liweze kujadili swala hili. Ni lazima county assembly ikuwe imejadili swala hilo. Ni lazima watu waweze kuhusishwa, wakazi wa Nairobi waweze kuhusishwa kabisa kikamilifu, and hiyo tribunal basi iweze kutoa maelekezo ama recommendations kwa rais, na rais aweze kuamua kwamba je, mapendekezo hayo yanawezesha kwamba ama yanaleta maana kwamba kaunti iweze kuwa dissolved ama hapana. Alafu uamuzi wa rais utajadiliwa na Senate ili kwamba sasa Senate iamue kwamba je, kaunti hiyo ikuwe dissolved ama hapana.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni njia ndefu, ni process mrefu. Sasa ku avoid ile mambo ambayo ile jambo ambalo nasema kwamba dissolution ambayo ni mrefu kisheria, njia ya jambo la kuweza kupeana Mamlaka haya ni njia fupi ya kuweza kunyang'anya mamlaka ya serikali ya kaunti bila kufuata ile njia ya dissolution.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu dissolution ingetakana kwamba sasa baada ya muda ambao umewekwa na sheria sasa kura zifanywe. Lakini sasa hivi utapata kwamba watu wa county assembly ama county watasalia mamlakani, lakini sasa county katika yale mamlaka ambayo yamepeanwa hakutakuwa na umuhimu wa kukuwa na county executive hapo ama chief officer, isipokuwa kwamba wasalie hapo kama ni chief officer kuweza kusaidia ile kamati ambayo itabuniwa kuweza kutekeleza majukumu hayo kwa ushirikiano baina ya county assembly na serikali ya kitaifa.
Mwisho kabisa, nimesoma taarifa ambayo ilitumwa na mwenyekiti wa baraza la magavana. Inaonekana kwamba amesadiki ama amekiri kwamba kaunti ya Nairobi ilikuwa inapitia matatizo. Je, inaonekana kwamba hii hatua kwanza inatatiza shughuli za ugatuzi, na ni kwamba magavana nao wamechoka, walikuwa wamechoka na mwenzao wa kaunti ya Nairobi.
Utekelezaji wa majukumu ya Gavana Sonko hayakuwa yanaleta raha kwa mtu yeyote, na ndiposa kwamba hiyo ripoti ya bwana mwenyekiti wa Bwana Oparanya, mwenyekiti wa Council of Governors, imeeleza hivyo.
Oparanya. Ndio.
Lakini pia uamuzi huo umetia hatarini suala la ugatuzi, especially ile ambayo tunaita the objects of devolution, jinsi ambavyo katiba ya Kenya imeeleza. Kwa mfano, iwapo katiba inaeleza kwamba watu walitaka wajihusishe katika kutekeleza miradi ama kwamba serikali na utekelezaji wa miradi uwe closer to the people, na sasa mamlaka hayo sasa hayako karibu na watu, yameregeshwa katika serikali ya kitaifa, ambayo ni kinyume na makusudio ya objects of devolution, basi inamaanisha kwamba malengo ya ugatuzi sasa yamo hatarini, jinsi ambavyo mambo ya kupeana kwa mamlaka kumefanyika. Jambo jingine, Bwana Oparanya ameandika ama Council of Governors wameandika ripoti hiyo ama taarifa hiyo kuweza kusave face, lakini hawakuhusishwa, hawakuulizwa jambo lolote kuhusu kupeana kwa mamlaka haya. Yeye mwenyewe pia hakuwepo katika ikulu kushuhudia mamlaka haya yakipeanwa ama wakipiga sahini.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba swala la utawala ambayo kuna jambo la inclusivity na participation ambayo ilitakana kuwepo kwa washikadau halikukusudiwa, na ndiposa inaonyesha kwamba pia serikali ya Jubilee ni kama haiko makini kufuata sheria, na tunajua kwamba the rule of law ni mojawapo ya principles of good governance. Sasa serikali ya leo haitilii maanani suala la kuhusishwa kwa watu na kufuata sheria, mustakabali wa sheria jinsi imeandikwa katika katiba.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Asante Bwana Kamau.
Asante kwa muda wako, asante kwa kutueleza mengi zaidi. Asante tena, wakati mwingine muda ukitupa nafasi nitakuwa nakutafuta ili tuweze kusema kwa nyingi zaidi.
Nashukuru.
Asante sana Bwana Javas Bigambo, mtaalamu katika masuala ya uongozi, mtaalamu katika kulinda haki za binadamu na vilevile anafanya masuala yanayohusiana na devolution ama kupenda masuala ya ugatuzi, akizungumza nasi kuhusiana na mustakabala wa kaunti ya Nairobi, mustakabala pia wa Gavana Mike Mbuvi Sonko na hatua ambayo ilichukuliwa hapo jana, ambapo serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja pia na wizara ya ugatuzi ilihamisha baadhi ya majukumu ya kaunti ya Nairobi kupeleka katika serikali kuu. Mengi zaidi tutakuwa tunazungumza kadri muda unavyozidi kusonga, ila